Na hili tusipokuwa makini limetutoa katika hatua kwenda kwenye hatua ya pili. Nikisema hivi nakusudia
Naam.
ilikuwa hofu ni kijana mabinti ya Kiislamu kuingia katika radhila, kufanya tendo chafu. Siku hizi hofu haiko tena hapo. Hofu ni kubeba ujauzito, hofu ni kupatwa na maradhi. Yani yanayojadiliwa sasa, mama anakuuliza binti yangu ambayo kwamba yuko chuo kikuu ama high school, je, naruhusiwa kumpatia dawa za kuzuia mimba?
Tayeb.
So vipi nitamzuia asifanye tendo chafu? Maana dawa za kuzuia mimba. Kwa hivyo adi kwako akienda akifanya uchafu ni muhimu asibebe mimba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lingine ambalo kwamba limeshughulisha jamii ni kensa ya kizazi ambayo kwamba inanasibishwa na kuchanganyika maji ya wanaume kadhaa. Kwa hivyo mtu analala na zaidi ya mwanamume mmoja, yale maji yanachanganyika yanasababisha kensa ya kizazi. So linalojadiliwa ni tunaweza kumpa vaccine ya kumzuia ama kumkinga asipatwe na kensa ya kizazi.
Tayeb. Asipate.
Kwa hivyo ni adi afanye atembee na zaidi ya mmoja nini.
Sio ile zina yenyewe.
Kwa hivyo kadhia ni nzito, yani zaidi ya vile tunavyotasawar.